Ni imani yangu kubwa kwamba utakuwa umepokea taarifa mbalimbali katika mitandao ya kijamii zikionyesha namna na jinsi ambavyo jiji la Dar es Salaam hali inavyokwenda, ikiwa ni pamoja na mvua za hapa na pale ambazo zimeanza kunyesha tangu alfajiri, na tangu kunyesha kwake haijaacha kunyesha, na hivyo kwa sababu hizo hizo pia kumekuwa na madhara tofauti tofauti yaliyotokea. Licha ya hivyo ni kwamba kulikuwa kuna mchezo wa Simba dhidi ya Ndanda wa kirafiki na hivyo umeahirishwa kutokana na mvua hizo kubwa ambazo zinanyesha, ambako Simba wenyewe pia kupitia ukurasa wao rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram wameweza kutoa taarifa hiyo rasmi kwamba mchezo huu wa kirafiki ambao ulikuwa upigwa kwenye uwanja wa Azam Complex Jumanne Oktoba 13 hii leo saa 11 za jioni umeweza kuahirishwa. Amesema kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha jiji la Dar es Salaam, tumeamua kuahirisha mchezo wa kirafiki dhidi ya Ndanda Sports Club. Tunaomba radhi kwa usumbufu wowote ambao umejitokeza kwa mashabiki na wadau. Akieleza juu the heavy rains across Dar es Salaam, we decided to postpone our friendly game today against Ndanda. We apologize for an inconvenience this has caused our fans and stakeholders, kwa kile ambacho kitakuwa kimeweza kujitokeza, wakiweka bayana kuhusiana na kuhairishwa ama kuahirishwa kwa mchezo huo. Na hii ndio taarifa rasmi sasa kwamba mchezo huo wa kirafiki utapangwa tena, utachezwa lini, na naamini tarehe itapangwa ama itatangazwa tena kwamba ni lini itakapo ama utakapochezwa mchezo huo wa kirafiki kati ya Simba pamoja na Ndanda uliopangwa kuchezwa hii leo, lakini kutokana na mvua kubwa ambazo zinaendelea katika jiji la Dar es Salaam zikitajwa kuwa moja ya mvua ambazo pia kwa kiasi kikubwa zimeweza kuleta madhara tofauti tofauti, licha ya kwamba bado haijabainika ni madhara kwa ukubwa kiasi gani, lakini inaonyesha kuwa ni mvua ambazo zimeambatana na mafuriko ambayo yameweza kuwepo. Kwa hakika ni taarifa ambayo inaweza ikawa sio njema sana kwa mashabiki ambao walikuwa wameshakwisha kujipanga na kusogea katika viwanja vya Azam Complex kununua tiketi, lakini ndivyo taarifa ilivyotolewa na kuweza kuidhinisha ama kuweka bayana kwamba hautochezwa tena mchezo huo mpaka pale ambako utatangazwa tena kwa wakati mwingine. Kwako wewe umeipokeaje taarifa hii? Lakini pia kuhusiana na dabi hiyo ambayo pia kwa kiasi kikubwa kwenda kupigwa, lakini kwa mchezo huu pia ambao unaenda kupigwa na Ndanda ambao tayari pia umeshakwisha kuweza kuahirishwa, na Simba alikuwa na jambo lao kama wenyewe walivyosema, lakini taarifa rasmi ndio hiyo, inabidi uipokee kama ilivyoweza kukufikia popote pale ambako wewe upo, na ndio taarifa rasmi. Mvua imeweza kusababishwa kuahirishwa kwa pambano hilo kutoka Simba, na tayari ni taarifa rasmi kutoka kwenye ukurasa wao ambao ndio wa kutegemewa na kutumainiwa na unaotoa taarifa sahihi kuhusu club, na hiyo ni ama hicho ndicho ambacho kimeweza kujiri na kuchukua nafasi. Taarifa hiyo umeipokeaje popote pale ambako wewe upo, na kwa kiasi kikubwa una lipi la kueleza kuhusiana na hicho ambacho kimeweza kutokea kama sehemu ya taarifa, lakini pia kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi? Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Taarifa hii nimeona ni vyema kukusogezea kadiri ambavyo pia nimeipokea kutoka kwenye kurasa rasmi wa Simba Sports Club mara baada ya wenyewe pia kuamua kufanya maamuzi hayo kutokana na mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha Dar es Salaam. Hali ilivyo katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, na inaonekana kuwa hadi kuna mafuriko katika barabara na maeneo tofauti tofauti ambayo mvua hizi zimeendelea kuyakumba maeneo hayo ya Dar es Salaam, na kwa kiasi kikubwa pia ikitajwa kuwa moja ya sababu hiyo ambayo imeweza kusababisha kuahirishwa kwa mchezo huo. Mimi nimekuletea taarifa hii, nadhani taarifa zingine na mwendelezo wa kile ambacho kitaendelea kuchukua nafasi kadiri ambavyo itaendelea kujaliwa, nadhani nitaendelea kukujuza na kukufahamisha pia kuhusiana na yote hayo.